Waafrika mnataka kuzaa kizungu. Zaa watoto wote Bwana atakaokupa. Mseme amina. Bwana anataka nchi ijazwe watu. Na akasema nendeni mkazae mjae. Sasa najua utasema mchungaji, mbona wewe ni watatu tu? Najua hapo ndio utatema dozi. Sasa naomba usiteme dozi. Majaribu yangu mimi sio ya kwako. Hao wanatosha, hela za kusomesha nitapata wapi? Kwani hata hao wawili Bwana asipokusaidia utapata wapi? Hata ingekuwa mmoja, mimi nakwambia kuna watu wanatoa jasho ya kusomesha mtoto huyu. Bwana asipowasaidia. Mungu akiwaleta atafungua na milango ya kuwasomesha. Mseme amina. Acheni uvivu. Zaeni mkaijaze nchi. Acha mchezo. Hiyo ni amri ya Mungu. Hata mngecheka, mnafikiri mimi natania? Hivi mimi hapa ni mjumbe wa Bwana, nasoma neno la Bwana. Ni Mungu alisema, mmebarikiwa mkazae mjaze. Sio mnajifanya wazungu wazungu hapa. Ila Mungu anataka kuona dunia hii hadi imejaa watu. Ayubu ameporwa kila kitu. Mali nyingi zilikuwa zimeongezeka ghafla. Miradi uliyokuwa unaiendesha una mtaji mkubwa, ghafla ikaporomoka vu. Watoto wakapigwa na upepo wote wakafa. Hana mtoto hata mmoja Ayubu leo. Afya ikaharibika. Lakini mwanadamu alipoumbwa alibarikiwa na Mungu kwa baraka ya maongezeko na mazidisho. Hapo sio mwisho. Tuna kina Sara wengi. Jamani, hili ni agizo la Mungu. Ni baraka Mungu alitoa kwa mwanadamu. Maongezeko na mazidisho ni pamoja na uzao wa watoto. Sio mnafunga funga kienyeji hapa. Hilo ni agizo la Mungu, msio wazembe. Amina, mbona chache? Alafu namwomba Mungu, Mungu naomba unisaidie, uchumi wangu uongezeke, mali iongezeke. Sasa Mungu akikubariki, uchumi ikiongezeka, mali ikiongezeka, utatumia kwa nini? Kwa hiyo maombi mengine hatuwezi kujibiwa. Upate mali ufanye nini? Watoto wa kuwalisha hawapo, wa kuwasomesha hawapo. Sasa Mungu akupe mali nyingi ufanye nini? Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza hata siwe anajibu maombi yetu mengine. Tunasema Mungu tubariki, nipe pesa. Mungu anakuuliza wewe, nisema kajaze nchi. Ukiwa na hela nyingi, una watoto unawasomesha, watakuja kuwa waimba kwaya, wengine watakuja kuwa wainjilisti, wengine ni wachungaji, wengine ni maafisa wa elimu wa wilaya na nini. Sasa wewe umezuia. Sasa Mungu anaitikia maombi ya kubariki mali, utafanyia nini? Mmejua ndio maana maombi mengine hayajibiwi. Mmeelewa? Mmeelewa? Mseme amina. Anasema ijapo mwanzo wako huwa ni mdogo, lakini mwisho wako utakuwa ni mkubwa. Mungu anataka kuona maongezeko. Mungu anataka kuona mazidisho. Hata kama uchumi wako unaanza kidogo kwa shida, lakini Mungu ni wa maongezeko, atakuza. Mradi wako ni mdogo, hivyo hivyo, amini Mungu ni wa maongezeko, atakuza, atazidisha. Biashara yako mtaji ni mdogo na ni ndogo, Mungu ni wa maongezeko, ni wa mazidisho. Wewe endelea kulitumikia shauri la Bwana, atakuza huo mtaji, biashara yako itakuwa kubwa. Mseme amina. Yeye ni wa maongezeko. Kadri ninavyokupa inakupa uwezo pia wa kutawala maongezeko na mazidisho. Nikasema wale kuku wawili, baada ya miezi kuku anawatamia siku 21. Yaani chini ya mwezi. Wakizaa, chukua hiyo ni miezi miwili au miezi mitatu, kuna kuku 33. Sasa fute 10 wale kwamba labda vilikufa, silifanya nini, viliwa na mwewe, na kuku 20 na wale wakubwa watatu, tetea wawili na jogoo, na kuku 20 na ngapi? 23. Wanataga tena ndani ya mwaka. Wanawatamia siku 21. Chukua tena miezi mitatu hiyo. Wakatotoa tena kuku 20. Jumlisha 23 wa mwanzo ni 43. Wanataga tena. Maana kuku anaweza kazaa mara tatu kwa mwaka kwa kiwango cha chini. Inapofika Disemba una kuku zaidi ya 100 kutoka kuku wangapi? Watatu, tetea wawili na jogoo moja. Na sasa hata ukikwama chakula unaweza ukachukua kuku watano ukawauza, ukachukua dawa ya vaccination. Unaweza ukachukua kuku 10 ukawauza, Boresha mtaji wako. Unapoingia mwaka mwingine, yani una kuku karibu 200. Na ukiwa na kuku 200 leo unauza 15,000 15,000, hiyo ni bei ya kutupatupa. 15,000 mara 200 ni shilingi ngapi watu wa hesabu? Jamani, watu wa hesabu hao wananiambia ni milioni 3. Lakini nilianza na kuku watatu, jogoo moja na katete. Mwaka mwingine unapoingia una milioni 3. Na hiyo unaweka kako pale ni kama akakuhusu hivi. Maisha mengine yanaendelea. Na unavumilia, una haraka. Unapoingia mwaka mwingine ukiamua kuuza wale kuku wote unapata milioni 3 mgwa. Sasa milioni 3 unaweza pia ukaplani mradi wa maana. Mseme amina. Jamani, mseme amina. Maana Mungu wetu ni Mungu wa mazidisho na ni Mungu wa maongezeko. Na mwanzo Ayubu anasema ni mdogo, lakini mwisho ulikuja kuwa mkubwa. Mungu aliporudisha afya yake, na Ayubu sasa kaanza tena kuandaa mpango wa kuwa na nini? Na mifugo na mali. Alianza katika mwanzo mdogo, lakini baraka ya Mungu ya mazidisho na maongezeko iko pamoja na yeye. Leo akaja kuwa na mali nyingi zimeongezeka kuliko alizokuwa nazo mara ya kwanza. Kusoma ile sura 42. Na watoto, akapata watoto wengi. Hakusema kama sisi leo sasa basi, akaja akapata watoto wengi kuliko wale wa kwanza. Kwa hiyo huwa kuna vipindi vya mpito. Mwambie mwenzako huwa kuna vipindi vya mpito. Mwambie mwenzako huwa kuna vipindi vya mpito. Vipindi vya mpito sio mwisho wa mambo. Baraka ya Mungu iko pale. Kutapita kipindi cha ukimya, lakini sio mwisho wa ahadi ya Mungu ya baraka ya mazidisho na maongezeko. Unaweza ndiyo ukafanya biashara ukaanguka, biashara ikaanguka, lakini endelea kumtumikia Mungu. Ahadi ya Mungu iko pale pale. Unaanza tena kidogo. Mwambie mwenzako kaanze tena kidogo. Mwisho wake maongezeko ni makubwa, mazidisho ni makubwa. Na unaweza ukaja kuwa na mtaji mkubwa kuliko uliokuwa nao. Ukianguka, biashara ikitia loss, mradi usipoleta matokeo, usikate tamaa, anza tena kwa mwanzo mdogo uliokuwa nao. Usiseme mimi nilikuwa nimezoea kupakiaga mbao malori mawili matatu kupeleka Dar es Salaam, sasa nitarudije tena anza kufanya biashara, nina shilingi milioni 1. Unaanza na hiyo hiyo, alafu nasimama na ahadi ya Mungu. Mungu amesema kutakuwa na mazidisho, kutakuwa na maongezeko. Na Mungu akaanza na Ayubu kidogo, akapata mtoto wa kwanza, akashangaa wa pili, akashangaa wa tatu, akashangaa wa nne, akashangaa wa tano, akashangaa wa sita, akashangaa wa nane. Mwisho wa siku Ayubu akajikuta na watoto 10, wakati alishawapoteza wote. Maana Mungu analiangalia neno lake alitimize. Na Ayubu aliendelea kulitumikia shauri la Bwana. Mseme tena amina.